Kuna picha hapa ilisambaa, ni video ya Malaika pamoja na msanii mkubwa tu kutoka Ghana, Shatta Wale.
Mm. Mm.
Mm.
Wewe na Malaika ni sasa hivi mnalea watoto na mko vizuri.
Mm.
Sasa nataka nielewe kwenye upande wa kuwekeana kwamba, kwa sababu umezungumza kwamba unajaribu kutumia hekima kwa ajili ya watoto, especially kwenye mambo ya mitandaoni.
Mm. Mm.
So hii kwako wewe uliipokeaje, and maybe uliweza kuidiscuss labda na Malaika au mliizungumzia, kwa sababu mitandaoni ilienda na picha nyingine tofauti. Of course tuliongea na Malaika kwenye The Switch, si ndio?
Mm.
Mm.
Akazungumza kwamba it's not true and all that, lakini mitandaoni ilipokelewa tofauti.
Tofauti.
Did you get time labda kuzungumza naye kuhusu hilo swala?
Yaani unajua mtu akiliona jambo mwenyewe halina athari kwake, wewe nini utachokumwambia?
Mm.
Yaani yeye kaona kwamba hajafanya kitu kibaya.
Mm.
Yeye.
Yeah.
Wewe utamueleza nini ili akuelewe?
Kwa hiyo una play part yako kama baba kwa upande wako kwa watoto, na yeye play part yake kama mama kwa watoto.
Yaani mimi nilivyo, nifahamu vizuri, mimi niko hapa.
Mm.
Mimi na play part yangu. Ngoja mimi nikwambie.
Okay. Mm.
Unajua mimi napenda sana watoto.
Mm.
Napenda sana wanangu.
Mm.
Mimi hata mke wangu mpya huyu. Kuna muda ananiambia, sikumwona wanangu muda mrefu. Ananiambia nenda kaone. Anajua mimi mapenzi yangu nilikopo nayo.
Mm.
Na mimi najua moja ya silaha kubwa ya wanawake ni sehemu hii.
Mm.
Wanaangalia madhaifu ya baba ni wapi ya kupigia.
Mm.
Na wanawake ni washindi katika ulimwengu. Hajawahi kushindwa.
Mm. Mm.
Kama unakuwa unashindwa kucheza karata zako vizuri, unashindwa game.
Mm. Mm.
Yaani na ukishindwa wanakuja kukuchukia watoto balaa katika maisha yao yote.
Mm.
Watakuona kama ulikuwa ni adui ambaye nambari moja kwa maisha yao.
Mm.
Ndio mimi napendaga mimi nisio mkosi. Yaani bora mimi nionekane kwamba wacha watu wanichukie hivyo,
Kwa namna unavyochukulia.
Mwendawazimu.
wanichukia na hivi.
Eh.
Lakini kuna kitu nakitengeneza katika maisha yangu baadaye kitakuja kuamua nani alikuwa mtu mbaya kwa watoto.
Mm. Okay.
Ushafahamu vizuri eh?
Eh.
Sahihi.
Mimi ndio ndio maana umeona hii hizi zinaishi she.
Zinaishi.
Mm.
Zinaishi, yeah.
Kuna watu wameongea maneno bro,
Sana.
Very true.
wamejiachia, baadaye wamekuja kuona aibu.
Very true.
Mm.
Mimi na hekima, yani mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Sababu mimi dua yangu kubwa, Rabbi zidna ilman warzuqni fahman. Mungu nijalie elimu na uniruzuku ufahamu.
Bas.
Hivyo.
Ndio dua yangu kubwa naiomba kila siku ya Mungu. Sasa kufahamu jambo ni kitu kingine na elimu ni kitu kingine. Elimu ni kujua kwamba hii ni mic.
Mm.
Je, unafahamu sasa mic kazi yake ni nini?
Mm.
Ndio kitu kingine hicho.
Mhm. No.
Ina athari gani?
Eh.
Umemfahamu vizuri hapo eh?
Mm.
Elimu kusema kwamba mimi na huyu ndio nimekasema hapa hatuko pamoja.
Mm.
Ila inatosha hiyo kusema hatuko.
Pamoja.
Kwa mwenye hekima na kumfahamu anajua kabisa maana yake. Sababu kwenye ndoa mwanzo kukaa distance ya muda mrefu.
Yeah.
Maana yake hapo kuna ulaki ndani yake.
Kuna ulaki, kuna shida.
Kuna shida.
Kwani kuna ulazima kusema mtu kumwambia kwamba nimemnaniliu?
Eh, maskini hutaki hata kulitamka.
Haina ulazima wote.
The Switch.